No, bro.
Ni wewe. Na mbona hata nilikuletea wedding uliniambia?
Magi, leta tu simu, ona kenye unasababisha.
Mbona uliniambia?
No, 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 bro.
Leta simu.
Hata kama Maggie uniambie kama unidanganya nini ili happen?
Ah, sasa babe mimi
Mbona unakataa na simu yenyewe?
Hey!
Mbona mnakataa nayo?
Hey, no, no, Moha.
Mbona unakataa nayo?
Hey, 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 Moha, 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 Moha,
Mbona mnakataa nayo?
Mimi sijakataa.
tulia.
And that's the reason why, bro.
Mna ni wote wawili mnajua.
Nyamaza tu.
Mnajua kitu ilikuwa ni hapenia.
Maggie, Maggie, you are going nowhere. Come back here, Maggie. You are going nowhere.
mimi sitaki vita.
Mnajua.
Just tell us the truth yenye
Ungeleta simu.
Mbona unaleta vita?
inafanyika.
Mbona unaleta
Mimi
Ungeleta simu jameni.
vita? Mbona unaleta vita?
sijaleta vita. Nimeleta vita wapi?
Hey.
Mimi sijaleta drama hapa.
Unaleta vita kwa nini?
Kama mnajua watu wote wamekuwa hapa kwa hii saga, basi
Usimslap, usimslap tena.
Kwani unaleta vita?
mnajua nini imekuwa ikihappen na mtaki kutuambia ukweli.
Ah ah.
Tuambieni ukweli tujue.
Ona vitu zenye unaleta.
Bro, ask
Hata
Tuambie
your wife.
moja pona,
nini imekuwa
Ask your wife.
moja pona
ikihappen.
Ask your wife.
ushaanza kunini?
Si hao watu wanajua kitu ilikuwa ina happen?
Wanajua
Si wanajua?
Moja pona ushaanza kunini?
Si wewe
Riaga.
So Moha, no, I came to
unajua Riaga? Si unajua nini imekuwa ikihappen?
Hey.
help you.
Eh?
Sahi unasema mimi ndio najua kila kitu.
Hey.
Kama unajua Maggie anajua na mnaitisha na simu.
No, nimekuja kukusaidia.
Hawa wase wote
Sahi
Muulize amejulia
unataja wamekuwa na
unasema ya kwamba ni mimi.
wapi?
mimi,
Amejulia
David bana,
mnajua?
wapi?
twende, achana huyo.
Amejulia wapi?
Walai mnajua.
Achana huyo bro.
Ah, no, kuja.
Bro, unasema David, twende, achana hao
Walai unajua walai. Na nikipata walai ndio
Ah, kuja tu tumalize
watu.
ilikuwa plan.
No, hakuna vile unaweza
Riaga. Tulishaanza,
Ilikuwa plan.
saidia mtu alafu anakuja na kuwekelea.
tulishaanza.
Mbona anakuwekelea?
Oh, Moha, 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 Moha.
Kuja.
Mbona kuwekelea?
Moha, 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 Moha.
Mbona uniekelee?
Ilikuwa plan
Moha.
No, mbona uniekelee?
yenu, si ndio? Ilikuwa plan yako.
Si ungepeana tu simu Magi.
This is your wife, you have control over her.
Unajua mimi nimeumia aje Riaga?
Si ungepeana tu simu.
Magi, unajua mimi nimeumia aje?
Na umejua mimi nimekufanya nini?
Moha, Moha, Moha.
Mnajua mimi nimeumia aje mimi?
Moha, Moha, Moha tafadhali.
Kwa jana siku nimekuwa wewe.
Moha, Moha, umejua okay, no, stop this drama.
Mnajua nini nimehappen dunia?
Umejua my wife ako kidnapped because of this saga, bro.
Sasa unaenda wapi Moha?
Kila
Unaenda wapi?
Mbona huyu?
msee anajua nini imekuwa ikihappen na life yangu.
No, na umejua my wife
Hey.
Si ni sawa?
is my wife.
Alafu nikiuliza kila msee anasema na bro. Ni sawa.
Si ungoje tutatue.
No, Moha.
Haki ya nani ni sawa?
Hata Riaga hajui, hata mimi
This is not the right thing, bro.
Nani
sijui.
Sikiza,
anajua?
Peana hiyo phone.
sikiza, sikiza,
Peana hiyo simu
Peana
sikiza, bro.
tumalize mtu walai.
simu tu.
Bro, sikiza, bro, sikiza.
Hey. Ah, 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 ah,
Utapeana hiyo simu ni mtu walai. Mimi utapeana hiyo simu.
Magi,
ah, ah, ah,
Walai
let us make
ah,
peana hiyo simu basi kama unajua ni right
this
Ah, wewe ndio unaleta hizi drama zote Riaga.
thing. Peana hiyo simu.
Hakuna drama yenye imeleta.
Bora
If my family can be kidnapped because of your family na unakataa na simu, then wallahi, oh,
Peana hiyo simu.
so unataka kusema ni mimi? Swali tu unataka.
sijasema ni wewe. Yes, vipi vipi my amazing family, it's your boy here mwenye kama kawaida tunasema ni shukran kabla na baada ya kumaliza, definitely my people, na jinsi ambavyo mnajua ya kwamba sisi tu ni Team Riaga hapa hivi na mambo ni mengi, masaa ndio machache, definitely my people. Yeah, so guys, tumetoka all the way from Kisumu na tumeleta Doreen kwa hosi yenye iko hapa Nairobi. Tushatoa damu actually, David, sijui kama unaweza onyesha, yeah, tushatoa madamu hapa hivi.
Tulishatoa, tulishatoa.
Yeah, na the main reason why tuko hapa my people, the main reason why tuko hapa because we need answers to some of the questions, ndio? Yeah, we need answers to some of the questions. Na my people, we are very grateful for your support and each and everything ya mnatufanyia each and every day. Na that's the reason why we cannot go in any day without acknowledging your presence in our midst, ndio? So David, salimia watu bro.
Yeah, hello hello guys, tunasema ni shukran each and every time Mungu ametuwezesha tufike hapa guys. Yeah, tunashukuru Mungu because ametupea safari njema from that place hadi hapa hivi, na tulikuwa na complication health wise, na that is why Riaga amesema kwamba we were actually donating blood actually, but Mungu ako na sisi and we still believe ya kwamba hii kitu yote Mungu ataensure ya kwamba imeisha successfully.
Yes.
Thank you.
Yeah, so my people, kama kawaida yetu, let us first of all pray. Sio? Our God who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. Adonai is your name, Jehovah Jireh. May you be with us, may you help us in each and everything that is happening, Jehovah God, because you are wonderful, you are marvelous. May your will be with us, may your wish be with us, and it is the name of Jesus we do pray, trusting and believing. Amen, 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 amen. Yeah, so guys, the main reason why niko hapa hivi because most of the people walikuwa wananiuliza a concern about Moha Classic TV, sio? Na that's the reason why nimekuja hapa at least ni make this declaration na kwamba tulikuwa tunaombea Moha Classic. Actually, sisi kama Team Riaga tulikuwa tunaombea Moha Classic, na the message yenye tulipata ya kwamba Moha Classic hali yake iko poa right now, and that's the reason why tumekuja hapa because most of the time vitu zenye zinafanyika lazima tujue chanzo ya kila kitu yenye inafanyika, si ndio?
Yeah.
David, hebu salimia watu.
Yeah.
Reason.
Yes. Bado guys, we still believe ya kwamba God is still on our side. God is still on our side and we are capable of fulfilling si hii peke yake.
Yes. Yes.
Zote zenye zitakuja guys, we are confident ya kwamba we are going to emerge victorious.
Yes.
Tuko tu na uchovu kidogo because the distance was quite so long, but we thank the Lord above all.
Yes. Yes.
Tumefika salama na currently our sister anaongezewa Damu.
Yes. Damu na vitu zingine hapo.
Yeah.
Yeah, so guys, that is the current situation, but we have to acknowledge the presence of the Lord. Sio, we have to acknowledge the presence of the Lord because Mungu ndiye amekuwa na sisi na Mungu ndiye anaendelea kukuwa na sisi. So guys, the main constant why we are here ni kwa sababu ya the Moha's family, sio?
Yeah.
Na the main reason why tuko hapa because we need clear answers, because umejua hii vita yetu tunapigana sisi wenyewe ndio tumejiingiza, sio? Familia yangu ilikidnapiwa kwa sababu ya the Moha's family, sio? Because we were trying to help Moha's family, lakini what we got in return ni ya kwamba familia yangu imekuwa kidnapped, na kuna kitu inaniambia kwamba there is something yenye Maggie anaficha, na hiyo ndio kitu sababu tumekuja hapa tujue ni nini hiyo Maggie anaficha kila kitu ya tuchimbe mbivu na mbichi, kwa sababu anaweza kuwa ni main suspect, na sisi tumetulia pale tunafikiria kwamba wale watu walikuwa wanafanya vitu peke yao.
Yeah. Mbivu na mbichi tuchimbe. Yeah.
Guys, wangapi wana strike ya kwamba tusanitize simu ya Maggie tujue ni nini hii inafanyika, because we need answers each and everything yenye inafanyika, because kila time tunaambiwa ya kwamba Maggie, like Maggie, tunashuku Maggie in each and everything yenye inafanyika, si ndio? So guys, hata wewe uko hapo mmeona kila kitu yenye inafanyika pale, Maggie anashukiwa. So that's the reason why nimeambia Maggie ya kwamba akuje na Moha hapa, because aliniambia ya kwamba Moha at least amepata nafuu na Moha sahii I don't know kama kuna sijui nani alienda akamwombea, and hii sisi pia tulikuwa tunamuombea pale na tunajua ya kwamba each and everything is going to happen in accordance to God's will, si ndio?
Anatembea tembea.
So guys, just be with us, just help us in prayers because we just need answers. Yeah, we just need answers, na hiyo answers yenye tunataka ndio tunahitaji right now, si ndio?
Yeah.
Yeah, so I know many of the people pia wanahitaji pale answers, at least wajue ni nini inasababisha hizi mambo zote, si ndio? Umejua ukitaka kumaliza kitu you start by the root side, si ndio? Auanzi na huko juu, unaanza na huku chini, unachimba chini. So that's the reason to why my family lazima tuchimbe huku chini, na sisi hata tujamwambia ya kwamba tunataka kusanitize simu yake and everything.
Yeah.
Tumekuja hapa ku at least atuambie ukweli kitu ambako anajua. Kama anaweza kuwa yeye ndio chanzo ya Moha kukidnapiwa, then tutajua, si ndio?
Atuambie.
Tutajua because najua ya kwamba maybe tunaweza kuwa tunang'ang'ania kule hapa na pale mtoi and everything, na mtu ambaye anafanya haya mambo yote anatoka tu hapa.
Yeah. Hapa tu.
Bro, my family has been kidnapped because I was helping Moha's family, of which I cannot complain. Maybe there is something yenye Mungu alikuwa anataka kufunua, si ndio?
Yeah.
Yeah, my wife sahi ako hosi because of Moha's family, si ndio? Na there is a reason to why each and everything inafanyika. Na sisi pia kama Team Riaga tumefanya juhudi juu chini until kila kitu imefanyika jinsi ambavyo inatakikana, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, so tuliwaita hapa mapema, sijui hata bado wanafanya nini actually, because tuliwaita hapa mapema sana guys, na najua ya kwamba wako tu karibu kufika because najua Moha hata kama bado hana nafuu, lakini najua atafika hapa. Yeah, atafika hapa, atafika hapa. Maana wale wenye wanakuja ile side.
Ya pikipiki.
Huh?
Pikipiki.
David, unajua hii kitu inaweza leta contradictions. Unaona? Na maybe Maggie anaweza jam na sisi. So let us be wise. Tuone vile tunaweza fanya hii kitu, at least hata kama tunaifanya, tuifanye kwa njia ambaye itapendeza Mungu.
Yeah, be wise. Yeah.
Unaona? Tuifanye kwa njia ambaye itapendeza Mungu, si ndio? Na guys, tusiekelee mtu yeyote ya kwamba amekidnap Moha, amefanya nini. See, that is what we are trying to find out hapa hivi, si ndio? That is what we are trying to find out.
Yes.
Tunajaribu ku find out the truth, who is behind all this na anafanya kazi na nani, because kitu is oh ndio hao.
Moha look strong. Unakaa strong sahi.
Nimeweka hadi kishingo saidia ndani.
Bro, you look strong, man.
Niaje mzee?
Naona uko umerecover.
Ukoje?
Sana. Siko vibaya sana.
I'm working.
Umefanya kazi mzuri.
You're working.
Hata
Yes.
I can see.
navaa sweater. Thank you.
Hey bro, ukoje sasa?
Siko vibaya, Mungu anasaidia. Mkoaje? Naona mnapumua.
Tuko salama. Tunapumua. Actually nimeona ya kwamba Mungu anasaidia, na that's the reason why tuliambia Maggie, actually hata sisi we are all the way from Kisumu na tukapitia hospitali na tukasema ya kwamba at least we meet with your family because one thing, there are a lot of things zenye zinafanyika hapa hivi.
Yeah.
Lakini before we talk, can you just greet our family hapo hivyo? Najua most of the people hata watashangaa umeponaje haraka, lakini uwepo ya Mungu yuko. Salimia watu bro.
Ni ajeni. Mimi ni Moha. Nilikuwa nikipass through a lot in the past one week, but I thank God, niko Mwenyezi Mungu ananisaidia. And let me tell you, mabaya yapo na dunia ni duara. Hujuangi ya kesho Na ya leo. Mengi yalinifanyikia. Na nilitumai tu yote tunapitianga kwa life yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Yeah.
Yeah, guys, jinsi tu Moha amesema, najua mengi yanafanyikanga na dunia inakuwa ni duara na dunia pia ni rangi rengile, si ndio? Hujui kitu itakufanyikia leo, hujui kitu inachokukujia kesho, lakini all in all we are still in this world, na kama tuko in this world, the only thing yenye tunaongoja at the end of the tunnel ni light, si ndio? Yeah, Maggie, you look strong today. I don't know the reason why you look strong and energetic, lakini salimia familia yangu.
Yeah, hello my good people. It's Maggie Maggie here. Yeah, I thank God for the far. Nashukuru pia. Yeah, what I can say.
That is all.
Yeah, but nashukuru sana because now I can say God has done it.
So, Mo,
Mwako sawa, anaendelea kurespond vizuri. And that's all. Hiyo ndio nafaa to appreciate. Yeah.
Hey, manzi kuwa rahisi. Thank you first of all for coming.
Yes.
Actually, mi ningekuwa na dead body. Sijui kama mnaelewa nikisema hivyo. 'Cause I can't imagine mtu ako uhai na ako ndani ya casket. Ilinishtua, naendelea kunishtua day by day. Nalala nikiota, nikijiuliza hizo mafikra bado hazijanitoka. So when you are praying, please, manzi usisahau just say a word. Na here I am. God ni na ninasema tu kweli walai bila kudanganya. God is always faithful.
Yes.
Nimepigiwa simu asubuhi na madamu anaitwa Ajelka. Ako USA. Na ameniambia Moha, enyewe wewe ni mwanaume. Na omba sana utoke kwa hizo mafikra na hizo vitu za nyuma. Sasa hii uishi kwa maisha yenye iko saa hii. Ndio uone uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na akaniambia 2026 is yours my boy.
Amen.
Na I can prophesy.
Amen.
So thank you. Yeah.
Yeah, guys, jinsi ambavyo tumesema ya kwamba 2026 ni ya Moha na 2026 ni yetu yote, because right now sisi tunahitaji hii familia itumikie Mwenyezi Mungu. Wangapi wanasema ya kwamba 2026 is going to be a year of blessing, is going to be a year of victory, is going to be a year of change to Moha and to a year of change to the Riaga's family, to the David single family, to the Clinton single family. Yeah, it is going to be a year of change actually. Yeah, so najua watu wengi wanasema ya kwamba this year inaenda. Okay, Moha, bila hata kupoteza wakati, wengine wanaweza tamani kujua experience yako pale and each and everything ilikuwa inakufanyikia pale. What really happened to you na ni nini ilikuwa inakufanyikia, na kama pia uweze kumbuka, it's well and good, na utuambie ni changamoto zipi ulikuwa umezipitia pale, and then ndio tuendelee na kitu ambaye nimewaitia hapa. Yeah.
Najua wengi sana wanatamani kusikia kutoka kwa mdomo wangu. Time nilishikwa kutoka pale hivi kwa ile gari, nilikuwa najikumbuka sana.
Yes.
Nilibebwa na gari kutoka hapa Nairobi hadi pale kunaitwa Lodwar. Wengi wanajua Lodwar. Wakanitoa Lodwar, wakaongea hapo, walikuwa vijana kama watano na wakaingia kwa kichumba fulani. Wakaniharakisha, wakaniuliza nafanya nini na bibia mwenyewe na alikuwa na mtoto. Wakaniuliza kweli unaweza kuwa na nguvu za kiume? Nikijiangalia mimi ni mwanaume. Nikawaambia huyo actually hadi before upatane na yeye nilikuwa na huyo dem. Na huyo dem ni my wife. Akakataa, akaniambia hapana. Nionyeshe mahari ulilipa wapi na kile kitu ulilipa wapi. Nikakosa kitu ya kufanya. Juu ile ukweli sikuwa nimefanya nini? Sikuwa nimelipa, sijatoa.
Hujatoa mahari. Yes. Yeah.
Aya, wakaniambia kama hujafanya na kama huna any proof, juu unafanya nini, una deal na unalala na bibi ya mtu. So tunamuhitaji. Mimi nikamwambia ni sawa basi. Wakanifungulia gari tena, wakanieka, wakanipeleka pale kunaitwa Nakuru. Wakaniingiza kwa chumba fulani ilikuwa hapo. Nikapata mama mzee, alikuwa kitu kama 81 to 5 to 85 years hivi, niki approximate. Na huyo mama akaanza kutoa mavazi na wakaniambia lazima nilale na huyo mama. Time nilikataa kulala na ule mama,
Hebu shika bro, niangalie kitu kwa Clinton. Yeah, ongea tu.
time nilikataa kulala na ule mama, walichukua dawa ilikuwa nyeupe, wakaniwekea kwa mapua
Yes. Yes.
Dawa nyeupe.
nyeupe, na hivyo ndo nilipoteza fahamu.
Jesus Christ of Nazareth. Then ulikuwa umepitia.
Hivyo ndo nilipoteza fahamu. Kuamka tena by the time nimerudisha fahamu, nilijipata mahali kunaitwa Mombasa, Mwembe Tayari. Wakanitoa kutoka Mwembe Tayari hadi pale kunaitwa Bamburi mwisho. Nilikaa Bamburi mwisho siku ngapi? Siku 4. Nikiwa hapo hivyo.
Wakinifanya hivi, wakinifanya hivi, wakinifanya hivi, wakinifanya hivi, wanipiga asubuhi, wakiamka wananiuliza ni nini? Si ni sawa? Wananiambia wewe unafaa ukufe. Unafaa nikutolee bosi wetu kafara ndo apate pesa. Na shino ni pesa gani mimi wanafaa nitolee kafara? Yeah, so hapo hivyo pia ni kama walikuwa na madawa. So mimi nilipotezea fahamu Mombasa. Kutoka Mombasa nilikuja nikaamkia direct, nikajipata ndani ya sanduku. Sijui kulihappen nini, hata si kwa ndani ya sanduku, nilijipata direct hospitali. Sijui nini ilihappen hapo katikati, sijui nilikuwa naendelea na maisha yangu. But I can thank God. Sema Mungu ni mkuu manze.
Na at some point acha tu nikuulize hii cause nimesikia ukisema, sijui kama unaweza kukumbuka. Huyu shosho ulilala na yeye?
Sidhani kama nilala na yeye, na kama nilala na yeye, manzi is well and good. Ajitokeze tu niambie Moha ulinipea. Cause mimi nilipewa dawa, wakaniwekea hapo kwa mapua. Sijui kama walinirecord ama nini ilikuwa ina happen. Naomba tu ukipatana vina circulate kwa mtandao, manzi usinijudge. It was not me. Yeah.
Wow, guys, this is so serious. This is so serious. Na by hii time yote hizi zenye hizi vitu zilikuwa zinakufanyikia.
Walinifungia kwa huyu mama over 9 hours. Over 9 hours. Kwa kutoka hapo hivyo kwa huyu mama, ili ukweli nilijipata Mombasa, Mwembe, wakatoka Mwembe, nikiwa bado nikiwa Mwembe. Hapo ndo walinishikia mahamri mbili na chai, wakanitoa hapo wakaniweka kwa room fulani pale hivi Bamburi mwisho.
Na hiyo time mtoto wako ulikuwa unamuona ama hukuwa unamuona?
Mtoto wangu nilimuona mara ya mwisho kabisa Lodwar.
Lodwar. Na Raymond je?
Raymond sijawahi muona.
Hujaimuona? Yeah, because inasemekana pale ya kwamba Raymond kuna time alikuja Kenya na akatoka all the way from Kenya akaenda Mombasa, si ndio Bamburi actually, na alikuwa anasema yes, haumjui.
Hata kama nilimuona, aki simjui. Naweza tu taka mtu anionyeshe aniambie huyu ndio Raymond, ndo niweze kumcapture huyu ndo Raymond. Cause hadi ilifika place watu wanataka kunivuruta sehemu zangu za siri. Niko zile za mnanivuruta za kazi gani? Yaani hao watu wanafanya rituals live hadi ukiona kwa macho bro. Najiuliza kwa ni nini? Ni nini?
Kwani Maggie,
Kukosa watu wayuko karibu na wewe inaweza kupatia a lot of torture. Ama mtu ako na chuki na wewe anaweza kufanyia mabaya sana kama hujui. Hebu imagine unaletewa mama hapo hivyo unamwambia ye buda, ulijifanya kukula mademu wa mtu sana. Haya, kula mama ndo huyu. Hiyo manze ni vibaya manze.
Oh guys, this is so serious actually, na jinsi ambavyo mnaona kila kitu inaendelea hapa. That's the reason why nimeita Moha hapa at least tusikie his side of the story. Na kwani Maggie, au kuambia Moha Raymond ni nani? Ama hukumwonyesha sura?
Sijawahi muonyesha, but nilikuwa anajua jina, sura ndo amjui.
Oh, sura ndiyo ajui.
Yeah.
Yeah, actually umejua naelewa on the other side, lakini ingekuwa vizuri sana hata hii period yote at least ungemwonyesha, ama Moha hujafuatilia video ukaona Raymond, hujafuatilia video yoyote?
Aki nikisema nimefuatilia nitakuwa nadanganya. Sijaingia kwa channel hata yoyote. Nimetoka hospitali kesho jana asubuhi. Kutoka hospitali jana asubuhi mimi nimeshinda tu kwa nyumba nikiwa nimelala. Nikijifikiria tu kama mwanaume. Alafu hizo trauma zinani eat sana. Zinani eat.
And I hope ya kwamba all is well right now. Na right now umejua one thing yenye naweza kukumbusha bro, tuliambiwa kitu moja hapa cha muhimu ya kwamba lazima udedicate your life to Christ actually, na there is something yenye unafaa kufanya ndio hii mambo yote ikutokee, si ndio? Yeah, that is hiyo tutaongea nyuma ya kamera, but najua most of the people wanajua there is something which unafaa kufanya ndio hii mambo yote ikuondokee. Lakini coming back guys, nataka tu kuuliza Maggie, Maggie, your child is missing.
Yes.
Moha, your child is now missing and this is now the biggest deal yenye tunataka kuangalia jinsi ambavyo tunaweza deal nayo. But then hii story yako pia imeniletea mashida on my side because nilifika nyumbani kwangu siku moja nikapata ya kwamba my wife na mtoi ayuko. We have struggled and that's the reason why hii mission yako imechukua a lot of time. Tumestruggle tukaenda Kisumu na tukawachukua, and right now as we are speaking nimewawacha hosi. Yeah, because of hii mission yote. Lakini swali Moha ni je, nani anaweza kuwa anasababisha hii mambo yote?
Mimi sitakudanganya.
Who is behind all these things?
Mtu wako behind all this ni mtu ananijua in and out. Juu maswali nilikuwa naulizwa pale hivi zilikuwa so direct, zinani eat. Ni mtu ako ndani sana ya maisha yangu, ni mtu ananijua sana. Juu angekuwa ni mtu ananijua sana, awangekuwa ananijua sana hivyo vyote.
Yes.
So nashuku manzi kuna vitu haziendi right.
Ni Mwenyezi Mungu tu anifunulie.
Yeah, because that is the reason to why tumekuja hapa hivi, because tunaweza kuwa tunapigania pale nje, tunatafuta chanzo ama mbinu yoyote ya kila kitu yenye inafanyika, na maybe kitu inafanyika, maybe ni mtu ambaye amekuwa rafiki yako, mtu ambaye amekuwa ni adui wako, mtu ambaye amekuwa ni I don't know, mtu ambaye amekuwa maybe ni mpango wako wa kando kama you have one, mtu ambaye amekuwa ni side chick wako if you have one.
Family member.
Unaona, that is just a say actually, that is just a say.
Ni say
Yeah.
Mbona nasema side chick ukareact hivyo sana?
Yeah, maybe si umejua, maybe side chick anaona unaendelea na wife wako vizuri. Yeah, hiyo tu ni for example.
For example.
Na sasa nataka kujua ya kwamba atawatenganisha aje. Yeah, Maggie, what do you think about your child right now?
Nabii aliniambia mtoto mahali amewekwa ako hawajamdhulumu kwa chochote, hawajamfanyia kitu mbaya na ameomba sana, ako protected. So for now we are planning vile tutaenda kumchukua. Yeah, so mtoto ako safe.
Okay.
Yes.
Mtu hii ako safe.
Yes.
Na that is what the Nabii alikwambia.
Yes.
Yeah, Moha, what do you think about the child?
I won't lie to anyone. I love that girl. Sincerely speaking. Ni kama nimesikia kuna part moja ya roho yangu imekatika. Na nikiona watu wakirelax tu hivi, hawataki kufanya kitu, hawataki kutafuta huyu mtoto. Bro, mi nakuwa mwenda wazimu bro, mi sikudanganyi. Najiuliza as a father, what am I doing?
Yes.
What am I, how will I do to get back this kid? Kila mtu nikimuuliza aniambia manzi mtoto ako sawa, mtoto hayuko sawa, mtoto anafaa kuwa sawa akiwa na baba na mama.
Na mama akinyonya.
Unanielewa? Akinyonya.
Yes.
So hadi nikiwa na wewe hapa hivi bro, mi niko na wasiwasi.
Yeah.
I need that girl back. Walai. Ndo nijue ile ukweli. Mi nataka kufanya tu kitu moja. Sikudanganyi leo, na sitadanganya world, na sitadanganya Maggie. Nifanye tu DNA test. Nipate ni wangu ama si wangu. Hata kama si wangu bro, ni mimi nimekuwa na yeye. Nitalea all like miaka yake yote. Nitakuwa na yeye cause nampenda bro.
Well, guys, umesikia from the side of the father na from the side of the mother amesema ya kwamba mtoi ako sawa, that is what anajua ya kwamba mtoi ako sawa na atamuendea. Na hata sisi David, can you tell these people ama can you tell these our friends kitu imetufanya hata tukaacha Doreen hosi tukasema ya kwamba tukuje tu accomplish hii mission ni kitu gani?
Actually it's a very long thing, but nataka tuweke short.
Yeah, because tumekuja hapa kwa sababu ya huyo mtoto. Yeah, tumekuja hapa guys kwa sababu ya huyo mtoto because hata sisi tuna feel mtoto wa 3 ama 4 months kama amekaa kama hajanyonya, there must be something, ama kuna jinsi ambavyo kuna mtu anaenda anamnyonyesha mali yuko na ama kuna kitu ambaye ananyonyeshwa.
So painful.
That is what we are sure of.
Yeah.
Unaona, kama Maggie you are comfortable, then tell us nani ananyonyesha mtoto?
Mtoto nimeambiwa anapewa maziwa. So regarding na chenye niliambiwa kuhusu mtoto, mtoto anapewa maziwa na mahali yuko.
Wamemweka sawa.
Mi sahii unless nipate usaidizi nimwendee. Mi for now sina uwezo wowote naweza fika pale nimchukue unless nipate usaidizi. That's why nilikuwa naongoja Moha kwanza nini ndo niende na yeye.
Babe, una reason kweli. Mtoto anafaa kuwa anakunywa maziwa ama anafaa kuwa ananyonya maziwa?
Sasa nitafanya nini babe kama mtoto niliambiwa kwa Kampala, niko na wewe hapa na kutafuta, ningefanya nini?
Unitafute mbele ama utafute mtoto mbele, nani ako more important kwa life?
Si tuongee tu pole pole.
Nadhani mtoto ndo ako more important kutafuta than me.
The prophecy yenye, okay.
Actually hadi ungeniacha uende kwanza utafute mtoto.
The prophecy yenye nilipewa niendee Moha, Moha kuje tuendee mtoto.
Endo
So mimi nilikuwa
unapewa process ama ni unafaa ukame up na position ama ni unafaa ukame up nayo.
Tunaongea pole pole. Tunaongea pole pole.
sasa babe kunitetesha.
Lazima sasa uambiwe na mtu, anakuuliza tu mam. Lazima, kwani lazima uambiwe Maggie, endea Moha alafu chukue mtoto? Like it makes sense mami.
Yeah, because nikiwa na we, juu mimi ni okay.
Huyu ni mtoto mdogo, mimi nishakomaa. Mimi hadi usikie umenilose ule ukweli, utalia more than huyu mtoto.
Sikia nikuulize babe, acha nikuulize babe.
Umeni get?
Sasa nikienda huko Riaga nikiwa peke yangu, niende na nifanyiwe kitu kibaya huko nikiwa peke yangu ningefanya nini?
Hana makosa mam.
Bibi yako alikuwa amepotea.
Mam, haukuwa peke yako.
Nikaambiwa endea Moha. At least nikiwa na Moha itakuwa rahisi kwetu kwenda kuchukua ule mtoto.
At any point umewahi beg hata Raymond like achana na alete mtoto, ache na hizi vitu mingi.
Akulete
Juu pia yeye bibi yake amekidnapiwa.
Raymond, not me.
Na unasema nini?
Raymond, at any point uliwahi mbeg hata mwambie achane na hizo vitu zote alete
Nilimbeg na mimi ameniblock, we don't communicate. Sasa mimi nampata wapi?
You don't communicate with him.
We don't communicate.
Thank you for the rescue. But ungefikiria tu kuhusu mtoto mami. I said living God, mi Mungu moja. Eh?
Mi najua ladies wanakuanga so obsessed na watoto, not the husband.
I love my kid. Mimi napenda mtoto wangu.
Unajua ni kwa nini? Mi nimekaa hizo miaka, nimekaa 26, 27, mi niko sawa.
Mimi napenda, okay.
Huyu ni mtoto kwa months, si ananyonya.
Sijasema, sikia babe.
Mi ningekuwa mimi ni wapotee wawili, mi sidanganyi Mungu moja, ningetafuta kwanza mtoto mwenyewe more than yeye, ndo nibaki na lawama ya sasa kwanza kumtafuta, nianze kukimbia police station nikijua
Sikia babe. Babe, nikuulize. Okay, unajua nini? Video zenye natumiwa ni za Moha kitocho. Unaona? Mtoto kuuliza, nikuulizia nabii kumwambia niangalie mtoto wangu ako vipi, akaniambia mtu anaumia zaidi ni Moha. Na akaniambia ukikosa kurescue Moha with any time sasa amewekwa kwa casket utampoteza.
Ni mara ngapi Riaga amekuambia that mtafute mtoto?
Ningefanya nini?
Na kuuliza tu swali. Ni mara ngapi umemuuliza?
Mtoto tumefanya effort babe.
Ai.
Tumefanya effort. Hakuna babe, I wish ungejua kazi yenye tumeifanya tukiwa na hawa watu.
Sawa, ni babe tu.
Riaga mimi nimefanya,
Okay, on the other side guys, naweza tetea Maggie kidogo because she was all alone na mtu mwenye alipatikana wa kwanza, wacha tushukuru Mungu ya kwamba alipatikana. Hata huyo mtoto najua ya kwamba tutampata, lakini swali ni nani ako na huyo mtoto?
niliambiwa mtoto ako Kampala. Kampala ni kwa kina Raymond. Raymond ni Muganda. So mimi nashuku mtoto alimpeleka kwao.
Alipeleka mtoto kwao.
Yeah.
Na nani anakaa na huyo mtoto?
Sasa mimi sijui. Kama ni kwa familia yake sijui, labda familia yake sijui. Lakini vile nabii alinielezea niambia mtoto ako Kampala, hayuko Kenya.
Hiyo ndio kitu nabii alikuelezea.
Yes.
Yeah, so Moha, me the main reason, the main reason tuwe nimewaita hapa. Sijui kama mtanikubali niseme. David, because tunataka to make each and everything clear hapa hivi. The main reason tuwe nimekuita hapa. Kwanza nashukuru Mungu. Mungu amekuweka uhai until umefika hapa na we appreciate the presence of the Lord. And one thing yenye naweza kuwa sure bro, utapata mtoto wako no matter what is happening, utapata mtoto wako.
Utampata usilie bro.
Yeah, na jinsi ambavyo umesema ya kwamba unataka DNA, hiyo DNA tutafanya with the time.
Utafanya. Actually that is a good gesture. Tufanye DNA. In case tumpate, which of which tutampata. Tufanye DNA. Me I support.
As you say, bro. As you just say, bro.
Yes.
I'm just praying for the best. Mi siwadanganyi. But kuna vitu zinaniuma sana. Kuna tu imenitoa kwa kitanda, bro. Mi hujui venye mi naumwa, bro. Hii side ya nyuma nikukufungulia nguo hadi unaweza shtuka, bro.
Na hata
Nataka tu pinduka uniangalie. Unaona hapo nimefanywa nini, bro?
Umegongwa gongwa na nyundo.
Hizo ni waya. Zilikuwa zinagongwa hivi, bro. Na nyundo zinaingia side yangu ya nyuma. Nashindwa hadi kulala. Najaribu kuimagine familia yangu iko complete. It's all.
So hata sahi unataka kuenda kuanza kutafuta mtoto.
Mimi na blame. Ile ukweli. Angeniambia ni bibi ya mtu, ile ukweli mimi nikimpata hivi.
Sasa babe
Singemwambia Maggie mazi naweza kupea comfort, naweza kupea comfort.
so babe, hao watu wamekuambia maneno huko, unaanza kuja kuniwekea blame.
Mimi sikudanganyi, mama.
Mimi nimefanya makosa gani?
Ah, iko sawa.
So ilikuwa makosa.
Sikuwekei blame. Ah, nimekuambia thank you for the rescue.
Babe, mimi ilikuwa makosa kukurescue.
Si ni sawa?
Ilikuwa makosa mimi kukurescue. Ilikuwa makosa.
Tutasikizana.
Nimekuambia thank you for the rescue.
Lakini
Lakini unge reason tu.
So,
ako so much concerned about the child.
babe anaona mimi nilifanya makosa. Ningeendea mtoto nimwache yeye akufe. Na angekufa sasa ingeletwa story nyingine.
Okay, to cut the long story short, actually guys, we are here and we are here to help the Moha's family. Na sisi tunasema ya kwamba Moha, we are going for that kid. No matter what is happening, we will go for that kid and we will find that kid.
Una reason. Unaniwekeaje blame? Kwani mimi nimefanya makosa sana
Si ndio?
Yeah.
kukurescue?
But at the end of the day ungeendea mtoto, mami, ingekuwa more better.
Tutapata hiyo mtoto.
Wewe ulikuwa una babe, niliambiwa kwa kasi niende kurescue ama anything to happen to you. Ningefanya nini?
Si ungeacha tu happen lakini waendee mtoto.
Niache ukufe?
Kwani si priority?
So hauna maana kwa maisha yangu eti niache ukufe.
So, Moha, the main reason why tumewaita hapa, Maggie, the main reason why tumewaita hapa because mimi nashuku sana ya kwamba hizi vitu tunapitia hivi zote, we need to sit down as people and we have a discussion na tuone ni changamoto ama ni chanzo gani imefanya hii kitu yote itokee.
It happen.
Unaona, because tunaweza kuwa tunaekelea vitu zingine na hizo vitu zenye zinafanyika zinatokea hapa hivi, si ndio? So mimi, by the way, mi ulinialika kwenye harusi yako, si ndio? Hii harusi yenye hata haikufanyika and I'm very appreciative about that. Na kama mimi ndio nilifanya hii harusi isifanyike, may God see me and may God punish me. Na David, kama ni wewe ulifanya hii harusi isifanyike, may God see you and may God punish you.
The same. Yeah.
Na kama Moha, kama unatupima akili na mambo ina harusi na unajua kila kitu yenye inafanyika, may God punish you.
Hata we Maggie, kama unajua kuna kitu yenye unatuficha, mego, yes.
Najua kwa akili yako na kwa akili yake mko zile za Moha, manze uliscript harusi yako, Maggie ulifanya nini? Ili tu kweli.
Zi, mi nishaona
Hata nifanye nini, hata ni script ilikuwa my day. Umenielewa?
Yes.
Ilikuwa my day. Sawa.
Hatujasema uliscript ama
Nifanye real ama ni mimi naongelelea tu juu binadamu ni binadamu. Wewe ni wewe, uko na reason yako ya kufikiria. Uko na reason yako ya kuona Moha basi ulini involve. Unanielewa? I'm just talking on my own, nikwambie bro. Ilikuwa so clean manze. Mimi nilikuwa nataka kuedu dem. Sasa tena nichukue gari tatu bro. Ni haye kama mbili ziko nyuma yangu, nichukue ingine, alafu ikuwe nilikuwa naenda bado niende nika script. Mbona ni haribu do, nini ni script content na ikule 2K views. Unanielewa? Na si kwa nataka kuiweka kwa mtandao. Mbona niweke kwa mtandao? Sawa, ilikuwa so private man.
Okay, guys, mimi kitu nataka kufanya hapa. Clinton, uko na simu yako hapo? Leta simu yako. Mi nataka simu zetu zote zikuwe hapa because naweza kuwa ninawalaumu, maybe Clinton ndiye alitu set up, si ndio? Tunaweza kuwa ninawalaumu na maybe David ashaweka simu yake hapa na mi pia simu yangu iko hapa. Yeah, mi pia simu yangu iko hapa. David, nani, unaweza nisaidia simu yako?
simu yangu hata ishazima.
Simu yako imezima.
Peana tu ya.
Yeah, iko one inazima. So haiwezi saidia.
Mo, ulisema simu yako sijui umenyang'anywa kule time ulikuwa unafanya ile kitu, ama uko na simu?
Sina simu.
Hauna simu?
Acha tunashare hii yangu.
Mnashare moja.
Yeah.
Kama mnashare hii simu moja, unaweza tusaidia na hii simu because we have to sanitize each and everything. Nione kama Clinton ni msafi kwenye ama ana dhambi yoyote kwenye hii kitu yenye inaendelea.
Juu sasa hata hawa unauliza hawezi kuwa involved kwa juu hii ilikuwa familia yetu, wao ndio ulikuja na wao.
Nione kama yes.
Sasa wanakuwa aje iliplaniwa wa
Obviously sisi hatuwezi.
That is the reason to why basi niwarudishie
nini?
Mimi nirudishie yangu mwenye mfamilia.
simu zao and then mimi niliinvitiwa, simu yangu itakuwa hapa na nyinyi kama watu wa familia, nyinyi pia mlete simu yako yenyu hapa and we sanitize.
Wa familia.
Maybe mimi ndio niliwapeana bro.
Yes, bro. Hata ametufanyia kazi rahisi.
Sasa tunafaa tusanitize yako juu wewe ndio ulikuwa nini?
Chukua hii yangu, chukua.
Juu hii yetu ni ya familia.
Okay, kwani unashuku ni kama girlfriend wangu anaweza kuwa ananicheat ama?
Hii ni simu ya familia. Juu ndio nashangaa.
No, no, no.
Si my girlfriend actually, she is my wife. Unadhani kama anaweza kuwa ni yeye anani
Ati
See, not that
ako behind all this?
mimi naona mimi nisha kuona Riaga.
anakucheat.
Unataka ni kama unataka kusema ati Maggie, leta simu yako tu sanitize tuone nini unakwanga ukiongea. Hata kama utapata kitu, unataka kujua nini nafanyanga na simu yangu.
Not that, not that.
Ria, hii ni family, hii ni family. This is a family.
Mimi actually
Hatujakataa yawa.
You are okay.
kitu tunataka kufanya hapa.
Unajua mimi
Okay babe, unaweza kuwa ulikuwa behind all this.
why should I? Mimi naweza saliti babe, mimi naweza kusaliti.
Mwambie tu alete simu hiyo.
Na si basi.
Mahali umenitoa mimi naweza kusaliti babe. Ngoja nijibu. Babe, mimi mahali tumetoana nataka uniambie kama naweza kusaliti. Nataka aongee na mdomo wake.
Hapana, sidhani kama unaweza.
Unaweza nishuku.
But kama uwezi, si najua hadi mimi baby uwezi. Mimi nakujua sana, si ndio?
Alafu.
Nakujua sana. Hebu nichuma hapa kidogo. Nakujua, si ndio? Usimsaidie tu na simu yenyewe.
Sasa bwana nimpe simu. Actually simu yangu iko 1%. You can hata imezima.
Sasa hiyo leta tu simu kama okay guys, kitu inafanyika hapa. Mimi sitaki kusoma chat yako na mtu yeyote ama na husband wako hapa na nani. Mimi watu the specific people wenye nataka kusoma chat yako na wao ni guys, mnisikize hapa.
Nani? Kama ni Esther nilidelete namba yake.
Okay, tulia, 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 tulia.
Kama ni Cindy sina namba zao.
Kama huna namba
Because
Kama ni Raymond nisha
zao, oh, so ulikuwa na namba ya Cindy na Esther na Raymond.
hii simu yenye okay. Si okay, kitu ya kwanza
Yeah, well, Esther ni rafiki yangu na tulikuwa
Na si umpatie simu basi kama unajua uko clean.
okay, kitu inafanyika Maggie,
yes, I'm clean.
Asimpatie basi.
Maggie, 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 kitu inafanyika hapa.
So babe, unataka kusema unani doubt?
Umesema simu iko 1%, si ndio?
Yes.
Hatujakataa. Simu si iko na fingerprint zako.
Yes.
Unaweza tusaidia simu tuangalie kama iko 1%, watu pia waone kwa high camera.
Yes, you can confirm iko 1%. Confirm. Ngoja.
Fungua tu.
Fungua tu.
Confirm iko 1%.
Yeah, guys, simu nayo iko 1%, lakini hii simu haijazima. Hiyo inamaanisha ya kwamba with this 1% we can still sanitize this phone. Shika, mimi sita 1% haiwezi ikafanya kitu.
So iwezi fanya kitu. Itazima tu automatic sahi.
Si umpatie izimie hapo kwa barabara akiwa ameshika yeye kwa
Itazima automatic kwa mkono yangu.
Juu automatically
mkono yake.
Riaga.
Na si umpatie tu basi.
itazima tu.
Maggie, is there something yenye unaficha?
Unajua sasa babe, hii ni simu, hii ni simu.
Come on.
Unashikanga simu ya bibi yako?
Come on.
Okay, unashikanga simu ya bibi yako.
Okay, mimi oh, this is not an issue ya mimi na bibi yangu.
Juu hii ni simu ya mwanamke, hii ni simu ya Nothing.
Babe, nikuulize swali. What are you hiding over here basi?
You always stay with my phone.
If it's nothing, sijakuwa nayo, simpatie basi.
I'm not comfortable nikimpea. Riaga is just
Hey, guys, hapa kuna mambo. Hapa
Hapa Riaga is just a friend katai.
Riaga is just
I am just a friend.
Amekuomba simu angalie. Tangu
I'm just a friend.
Riaga, hiyo ni screenshot.
nikuje kutoka juzi umekuwa ukikataa nayo. Si ni sawa? Sijakuwa nikiguza, oh, ameniwekea line. Sijui nani amenitext, sijui nani amekuwa akinipigia simu, si receive hujanipea simu mami, acha kukataa.
Ikipigwa sikupei babe.
Sawa.
Unajua nini Riaga?
Yes.
Tuache maneno mingi. Sawa.
Usitake kuja ati juu sasa unataka kuniwekea blame ya vitu zenye uone. You know what? Simu yangu imezima. Sawa, wacha tuende home.
Okay.
Tukicharge tutakutafuta.
Zi.
Sawa.
Si ati mambo na kwenda home hapa hivi. Hiyo 1% imetutosha kupata something very kitu tunataka. Mimi Moha in
Okay, ni nini unataka kwa
Simsaidie nayo, yeye ajiangalilie.
this story. Sikiza Moha, in this
Riaga is
Na pia okay,
story.
just a friend, sawa?
kidogo tu.
Yes.
Kidogo tu Riaga.
Riaga is just a friend. Mimi hata mimi nimemjua
Usimforce. She's my girl.
Sawa, sitamforce.
Si ni sawa?
kupitia wewe.
Usikae ni kama
Sitamforce.
So babe,
unamforce. Si ni sawa? Nyamaza. Si ni sawa? Unafunikana kuforce? Kumpea simu?
yes.
Na mbona basi usimpatie phone? Nini na nini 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 na nini na yeye sana but that huwezi mpatia simu.
Ni nini anatafuta kwa simu yangu yenye si aniulize?
Sasa umpatie yeye angalie kitu anataka. Kwani uko na nini? Uko uchi kwa nini kwa simu yako?
Simu ya wasichana kwanga na vitu mingi babe, hata unajua. Iko na vitu zangu mingi.
Vitu mingi haya, mwambie unataka kuchungulia wapi?
Okay.
Hivyo tu.
Mimi kitu nataka kuchungulia guys. Moha, in this story of yours, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Ken the driver. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Raymond ex wake. Kulikuwa na mtu anaitwa DCI anamjua. Kulikuwa na mtu anaitwa Esther anamjua.
Cindy.
Kulikuwa na mtu anaitwa Cindy anamjua. Kulikuwa na mtu anaitwa, only those people ndio nataka tu at least nichunguze nijue.
Hao watu wote namba zao nilidelete.
Okay.
Ama nyiwa ama oh, ulidelete.
Tuone. Si tuone.
Yes.
Ama kati ama wewe ama Riaga na wewe ama nyinyi mlichangia manze kwa mimi
After
No.
kidnapped. Nataka tu mniambie. Ah ah. Mimi niko under trauma. Nataka tu mnichapie leo. Zi niambieni.
No, bro, that's the reason.
Kao si wote basi mnawanjua kuna kitu basi ili happen.
No, no, bro,
No, unajua
Ni nini na happen Riaga?
no, bro,
shida.
Ni nini ni happen?
tulia, bro, tulia, bro, tulia.
Ni nini ni happen? Ni wewe basi, ni wewe.
No, bro,
Na mbona hata nilikuletea wedding uliniambia?
Magi, leta tu simu, ona Kenya unasababisha.
Mbona uliniambia?
no.
Leta simu.
Nataka Magio niambie kama ulidanganya nini ili happen?
Sasa babe mimi
Mbona unakataa na simu yenyewe? Mbona mnakataa nayo?
Hey, no, more.
Mbona unakataa nayo?
Hey, Moha,
Mbona mnakataa nayo?
Mimi sijakataa.
tulia.
And that's the reason why, bro.
Ni wote wawili mnajua.
Nyamaza tu.
Mnajua kitu ilikuwa inanihappenia.
Maggie, you are going nowhere. Come back here, Maggie. You are going nowhere.
mimi sitaki vita.
Mnajua.
Ungeleta
Just tell us the truth inafanyika.
Mbona unaleta vita? Mbona unaleta vita?
simu jameni.
Mbona unaleta vita?
Sijaleta vita. Nimeleta vita wapi?
Hey.
Mimi sijaleta drama hapa.
Unaleta vita kwa nini?
Kama mnajua watu wote wamekuwa hapa kwa hii saga.
Usimslap tena.
Basi mnajua nini imekuwa ikihappen na mtaki kutuambia ukweli, tuambieni ukweli tujue.
Kwani unaleta vita? Ona vitu zenye unaleta.
Bro, ask
Hata
Tuambie
your wife.
moja pona,
nini imekuwa
Ask your wife.
moja pona
ikihappen.
Ask your wife.
ushaanza kunini?
Si watu wanajua kitu ilikuwa ina happen. Si wanajua?
Moja pona ushaanza
Si wewe unajua Riaga?
Riaga.
So Moha, I came to help you.
Si unajua nini imekuwa ikihappen? Eh?
Sahi unasema mimi ndio najua kila kitu.
Kama unajua Maggie anajua na mlinishana simu na wase wote
No, nimekuja kukusaidia. Sahi
Muulize amejulia
unataja wamekuwa na
unasema ya kwamba ni mimi.
wapi?
mimi,
Amejulia
David bana,
mnajua.
wapi?
twende, achana huyo.
Twende.
Amejulia wapi?
Walai mnajua.
Achana huyo.
No, kuja.
Walai unajua walai.
Unasema David, twende, achana hao watu
Na nikipata walai ndio
Kuja tu tumalize
basi.
ilikuwa plan.
Riaga.
No, hakuna vile
Tulishaanza.
Ilikuwa plan.
unaweza saidia mtu alafu anakuja na kuwekelea. Mbona anakuwekelea?
Oh, Moha.
Kuja.
Mbona kuwekelea?
Moha.
Mbona uniekelee?
Ilikuwa plan
Moha.
No, mbona uniekelee?
yenu, si ndio? Ilikuwa plan yako.
Si ungepeana tu simu Magi.
This is your wife, you have control over her.
Unajua mimi nimeumia aje Riaga? Maggie, unajua
Ungepeana tu simu.
Na umejua mimi
mimi nimeumia aje?
Moha.
Baby najua.
nimekufanya nini?
Mnajua mimi nimeumia aje mimi?
Moha tafadhali.
Kwa hiyo siku nimekuwa wewe.
Moha, Moha, umejua okay, no, stop this drama.
Mnajua nini nimehappen?
Umejua my wife ako kidnapped because of this saga, bro.
Sasa unaenda wapi Moha?
Kila
Unaenda wapi?
Mbona huyu?
msee anajua nini imekuwa ikihappen na life yangu.
No, na umejua my wife
Hey.
Si ni sawa?
is my wife.
Alafu nikiuliza kila msee anasema na bro. Ni sawa.
Si ungoje tutatue.
No, Moha,
Haki ya nani ni sawa?
Hata Riaga hajui, hata mimi
this is not the right thing, bro.
Nani
sijui.
Sikiza,
anajua?
Peana hiyo phone.
sikiza, sikiza,
Peana hiyo simu
Peana
sikiza, bro.
tumalize mtu walai.
simu tu.
Bro, sikiza, bro, sikiza.
Hey.
Utapeana hiyo simu ni wewe mtu walai. Mimi utapeana hiyo simu.
Magi, let us make this
Walai peana hiyo simu basi kama unajua ni right thing.
Wewe ndio unaleta hizi drama zote Riaga.
Peana hiyo simu.
Hakuna drama yenye nimeleta.
Bora
If my family can be kidnapped because of your family na unakataa na simu, then wallahi, oh,
Peana hiyo simu.
so unataka kusema ni mimi? Swali tu, unataka kusema ni mimi?
sijasema ni wewe.
Mimi naweza saliti bwanangu.
Sijasema ni wewe. Sijasema ni wewe. Sijasema ni wewe.
Mimi naweza saliti bwanangu. Mimi naweza saliti bwanangu.
Sijasema ni wewe.
Na mbona umekataa na phone basi?
Mimi sijasema ni wewe.
Mami.
Mbona unakataa na simu?
Babe.
Juu wewe naweza kupea simu yangu, lakini yeye siwezi mpea simu
Mbona unakataa na simu? Okay,
Haya, pea, mpe.
yangu.
Nipatie.
asanitize.
Nipatie.
Mpatie simu asanitize.
Mpe.
If you're willing,
Nipatie.
Ungeshampea jameni.
mpatie simu.
Cut video nimpe simu yangu.
Ni cut video upatie simu, kwa nini unaficha?
Eh?
No, video must be recorded for
Nini unaficha?
Utaslapiwa tena Magi.
these people were there.
Nini mnaficha?
These people were part of this.
Wadau.
So nataka kuonyesha vitu za nakuharibia wapi babe?
So ni kuniharibia jina hadi kila mahali. Mkiongelea about my past.
Sasa ni nini?
Kwani rada?
Ni nini babe? Sasa unaleta drama.
Kwani nini na happen manzi?
Acha kuwa dramatic.
David, kama mimi nimeacha bibi yangu hosi, nimeacha bibi yangu OC, bibi yangu akakidnap na mtoto amepelekwa Kisumu for the saga yenye sikuwa
Si dramatic, mimi nawaambia, mimi nimeishi kukusoma manzi.
Sasa hii tumeongeza
najua.
Okirada, nini nimekukosa?
damu, tumeongeza damu huko.
Mimi oh, so babe, unataka kusema ni mimi?
Nini nimekosa kukupea kwa life?
Unataka kusema ni mimi, si ndio?
Nini sijakupatia kwa maisha?
Ah, niambie unataka kusema
Let me go for my
No,
ni mimi?
wife.
Nini hiyo?
Mimi naweza
kuja
Nini hiyo?
kusaliti.
Nimekuwa nikikupatia kila kitu
kwanza tumalize hii story. Na
Hii sasa ni story gani?
mam.
hey.
Nimekuwa kwa maisha yako.
What type of story is this?
Time ulikuwa unanihitaji
So
Unajua ilianza very
sana nilikam,
unataka kusema mimi naweza kusaliti?
simple.
niliapia.
Nilikupatia maisha hadi sijapatia dem mwingine kwa hii life.
Moha, Moha, mimi nakuomba bro, utulie tu, rudi down, rudi down, rudi down.
Nimekupatia life nimekupatia life yenye sijapatia msee mwingine kwa maisha.
Umekataa na simu.
Sijakataa, nataka uniambie. So haja yako ni unataka niachane na Moha, unataka
Umekataa na simu.
So Maggie ulikuwa unitumia ukijua that uko na boyfriend mwingine ako ready
Azi. So
juu saa hii ananiwekea blame juu Raymond amemkidnap, mnaanza kusema ni mimi nimetuma Raymond.
coming. Na unaniambia mtoto wako poa.
This thing is very simple.
Kwani mimi
This thing is very simple. My
hii kelele yote
sikizi?
phone is here.
haifai.
My phone is here.
Hii kelele yote haifai.
Moha, unaweza shika simu yangu.
Sanitize simu yako.
Unaweza shika simu yangu. Ndio hii my phone.
Ndio hii.
Peana simu.
Sanitize simu yake.
Peana simu. Peana simu wewe pia.
Peana simu.
Mwambie sanitize, afungue simu yake tu sanitize.
Hey.
Bro.
Bro, tu sanitize. Kwani inatutake nini ku sanitize?
Eh.
Bro, unaweza soma kitu yeyote unataka kusoma hapa.
Soma anything you want to see. Angalia every place.
Na wewe pia upeane simu yako, simple.
Eh. Angalia every place. Kama unampata kitu soma, kama hujapata rudishie Riaga simu.
Simple. Na hata wewe kama umesema ya kwamba akaunti ya Moha iko ndani hapa, nitasanitize kitu ya Moha. Maybe inaweza kuwa ni family saga na mimi niko hapa ninajifurahisha.
Yeah, kila kitu yake kiko hapa.
Hii tu Maggie amekataa tu kupeana.
Okay, nipatie akaunti ya Moha, si yako.
Eh, amekataa tu.
Sitaki akaunti yako, nipatie
Peana ya Moha.
Moha hajaweka WhatsApp yake hapa, ameweka tu line ya kupigwa peke yake.
akaunti ya Moha. Oh, bro.
Magi.
Ni nini mama unaficha? Ni nini unatupima akili kila mtu hapa hivi? Unaweza kuwa ulikuwa involved na kitu ina happen.
Babe, mimi naweza kusaliti.
So ulikuwa unataka kuchukua mtoto, right?
Mimi naweza kusaliti.
Mwende ukae na Raymond,
Mimi naweza kusaliti.
Mtoi anakula nini?
si ndio?
Mtoi anakula nini?
Mimi naweza kusaliti.
Niambie tu.
That is the biggest question.
Nataka uniambie mimi naweza kusaliti.
Si ulete simu Maggie.
Naweza fanya effort yote Riaga, mimi nimefanya sijalala usiku mzima tukimtafuta. Mimi naweza like kupigwa nilipigwa.
Riaga, nini unajua yenye mimi sijui?
Mimi kitu najua, okay, kitu yenye ujui yenye mimi najua ni ya kwamba hata mimi nataka kitu unajua yenye mimi sijui.
Ni nini unajua yenye mimi sijui?
What do you know?
Nataka kitu yenye unajua mimi sijui. Juu unakaa unajua kitu na mimi sijui.
So na wewe pia, bro, my wife was kidnapped
So niambie nini unajua na mimi sijui? Nini? Ni nini unajua yenye
Honestly, hii
because of this your family.
mimi sijui? Ni
yote ina
Unajua bibi, no, you should
nini unajua una dem na mimi sijui?
Clinton.
ask your wife, not me.
So nataka
Hii
Bro,
kunirudisha na
yote inafaa kweli?
Bro, mimi nimepitia bro.
bwanangu, utanitafutia bwana?
Nataka ujue mimi nimepita manze. Hadi hujui man. Mimi nimepitia a lot.
you don't know haujui kitu nimepitia.
Si, acha mambo mingi.
Nimekuwa na udem. Udem nimepea a lot of life yenye hadi sijapea mtu mwingine bro.
What is this? What is this?
Nataka umwangalie bro.
Umejua maisha nimepitia.
Nilimchukua akiwa yuko hivi.
Huyu anataka
Nikamfanyia akakuwa venye mimi nataka akue bro.
babe, acha nikwambie. Kama Riaga unataka kusplit hii familia, sema ukweli. Juu wewe umeingilia hii familia ni kama tutakii mazuri sasa hapo umefika.
Mpatie simu asanitize.
Leta simu.
Simu ishazima.
Bro, mimi hapa kuna kitu nitasema.
Hata mimi sasa siwezi sema kitu hapa juu sasa
Mimi hapa kuna kitu nitasema. Kama simu imezima, Moha chukua simu.
Mimi nimempea, shika.
Niko na charger kwangu. So umempea kwa sababu imezima.
Yes.
Bro.
Ataenda kuchaja ajiangalie chenye anataka kuona. Si nimempea, ni baby wangu, mimi ndo nimempea, si wewe.
huyu
Na umejua time
Ataenda
atatoa vitu bwana.
yenye tulikuwa tuna quarrel, she was very busy na
kuangalia.
Na simu.
hii simu, which means ya kwamba tunaenda kuweka anti-delete and everything in this phone.
Kwani nilikuwa busy na simu yangu? Si simu ni yangu.
Nikipata kuna kitu unaongelea hapa hivi enye walai enye ni contradict tufanye nini?
Surely. Babe, mimi nimekupea simu yangu, nimekupea simu yangu, do whatever you want.
Nipatie pin.
Ishazima, si ndio hiyo, si utaenda kucharge.
Nisaidie na password.
Kwani hujui pesa ya wife wako?
Si, amechange bro.
Nitamwambia yeye, nitamwambia.
Password yake ilikuwa hivi. Si ni sawa? Imesema nini?
Sasa unachange why?
Wrong pin. Si ni sawa?
Na hii simu si yangu.
Imesema nini?
Wrong way.
Hii simu si umesema imezima. Umechange guys, amechange pin,
Imesema nini?
Hata Moha hajui.
anatudanganya ya kwamba simu imechange.
Simu ni ya fingerprint, ni nini?
Moha ni ya fingerprint.
Pea Moha simu ajiangalie chenye anataka Riaga.
Hii si fingerprint. Hii si fingerprint.
Pea Moha, si fingerprint ni pea Moha.
Sa unampatia kama
Wacha bibi wangu akae na simu yangu, ataenda kujiangalia chenye anataka, sawa?
Hatukatai ni bebo wako.
Maggie, kama
Sasa
Mpe simu yangu.
unaweza fanya familia yangu ikidnapiwe na Moha, kama mnajua kitu mnafanya.
Mimi sasa mimi na familia yako mimi naingilia wapi Riaga? Mimi ndo nini na pia mimi nilikuwa najua. Si mlinipata mimi nimeenda kufanya mjengo nipate do nikarescue bwanangu. Mimi mwenyewe hata mimi nikaacha kusema sitakusumbua, wacha nikatafute do kivyangu nisaidie bwanangu.
acha nikuulize swali moja we Maggie. Nini nafanya? Si unyamaze we pia, nyamaza, nyamaza. Nini nakufanya usipeane simu? Kitu rahisi.
Simu yangu nimepea babe ndo hii. Ni nini tunaulizana?
Eka pin. Siweke simu pin.
Simu yangu nishapea babe.
Bro, I am your brother and you should not stop, you should think forward towards me.
Babe, twende home. Amka twende home.
Sikufikiria hivi venye unataka bro.
Amka twende home.
I am your brother.
Juu sahii ni mgonjwa hata hajamaliza kunywa dawa, mshaanza kumpea stress.
Si stress.
Sisi sasa tunampea stress.
Then we unajua mali mtoto wako yuko.
Babe, amka twende home.
Unajua mali mtoto wako yuko. Unajua mali mtoto wako yuko.
Babe, twende home.
Unajua ama ujui Maggie? Hatuna wakati wa kupoteza hapa.
Riaga, babe, amka twende home.
Unajua kitu ina happen Maggie ama ujui?
Sijui.
Babe, najulia wapi mimi? Naweza fanya effort ya kwenda nikizunguka kutafuta Moha.
Na mbona Riaga amekuambia just very direct, nisaidie na simu yako niangalie.
Kitu direct. Kitu direct.
Huyu mzee amepeana simu, ule mzee amepeana simu, yeye ametoa simu yake.
Babe, nimekupea simu yangu tayari. I've given you my phone.
Mbona usitoe simu?
Nimekupea simu yangu.
Asiweke password.
Go and do whatever you want with it.
Mweke password.
Let's go home.
Si uweke password tu sanitize
Eka password.
Ataenda kujiangalilia yeye mwenyewe
na hiyo 1%. Si mambo na
Asiweke.
kama kuna anything na akuja akuambie.
kujenga. Cheki bro, ni kama basi kuna venye hao watu wakifika Maggie atakatalia hii simu isiangaliwe. That's the reason why tunataka iangaliwe hapa.
Mbona nikatalia na ni baby wangu? Mbona
Utaanza ku
That's the reason
nikatalia is my husband.
Riaga, nataka
why.
Is my husband.
ukae na hii simu. Kaa na hiyo simu ichajiwe bro, tupate only 5% ama 2%. Tuingie deep into that phone.
Yeah, lazima tufanye hivyo. Lazima tufanye hivyo. Lazima tufanye hivyo.
Kitu simple na ufanye ikue sasa ikue na kelele mingi, kitu simple.
Yeah, lazima tufanye hivyo.
Baba chini, tamka tuende.
Lakini guys, we really hope ya kwamba kila kitu itakuwa sawa.
David, because tuko na hii simu, let us go.
Sasa beba tu kicha Riaga, wacha nikwambie hii ndio simu iko kwa hiyo nyumba peke yake. Mwana simu, sasa ukienda sisi unataka tukae aje? Hii simu ndio iko na line yenye iko na pesa. Tunataka tukule nini?
So utaki niende nayo?
Unataka tupe tukachajie pesa kwetu, tuko na stima, si tutachaji na akuletee.
Hey.
Kwani shida iko wapi?
Si mambo na kucharge.
Hapana.
No, basi weka
Zi.
Sutulie.
password. Maggie.
Pea Moha simu, hii ndio simu yenye iko kwa hiyo nyumba peke yake.
Moha, do you see whatever that is happening?
Huwezi enda na simu yenyewe, pea Moha simu.
What?
Uko serious Maggie? Eh?
What?
Riaga, very simple. Tuende tucharge simu hapo hata kama ni kwao, tuangalie hiyo kitu.
Kama Moha atakubali.
Very